Na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudamba Mudavadi amesisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya maafisa wakuu serikalini na maafisa wa utawala. Utafiti wa serikali ukiangazia uwepo wa takriban mashirika 400 ya serikali na taasisi zinazojishughulisha na kazi zinazoingiliana na kusababisha mzigo kwa mwananchi. Claire Nyako ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akizungumza jijini Nairobi alipokutana na viongozi mbalimbali katika sekta ya usalama wakiwemo waratibu wa maeneo mbalimbali nchini, Mudavadi amewataka viongozi kushirikiana na maafisa wakuu wa wizara ili kupokea msaada thabiti wa kuboresha amani.
And you facilitated as much as you could within the time frame that there was for them to engage with yourselves and your teams. And that conversation is in the form of a report, which I think you will validate through your conversations here and be able to improve on so that as we go forward, we can become better.
Mudavadi aidha amewashukuru wakuu wa mikoa kwa kuhakikisha kuwa kuna amani nchini.
Seeing greater levels of security in the country, and this is something that we cannot take for granted. So we want to encourage you that your foot on the pedal on that particular issue should remain firm so that whatever we are talking about here can only be done when there is that secure environment.
Kwa upande wa matumizi ya rasilimali vyema, Mudavadi ametaka namna kutafutwa ili kupunguza idadi ya wizara, idara na mashirika kutoka kwa 150 hadi idadi ya chini kwa kujaribu kuangalia zinazofanya kazi sawia.
Instead of rationalizing, it was a free for all, and there was a serious expansion of public enterprises to the extent that there are about 400. And a few days ago, we had an interaction with the law reform body, and we just told them, I hope we'll get the report soon, but we told them, could you just, through your audit as the law reform people, because you have data on all the laws, all the statutory regulations, could you just do an audit and tell us legally which institutions are doing the same thing?
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo amesema serikali imehakikisha kuwa makamishna wa kaunti wamepokea vifaa muhimu vya kidijitali ili kuwasaidia kuimarisha mawasiliano na maafisa wao nyanjani.
The ministry, we have worked with the officers in the field to try and make it easy for them to undertake their responsibility. And part of that has included as providing digital gadgets to allow and to enable the officers, particularly the county commissioners, to keep tabs with what is going on on the ground in terms of the status of the projects. And we christened this as Project Beta. So working with the
Nikiarifia Runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.